Kitu gani anachonizuia mimi mpaka mimi nisifanye mazoezi kwenye ule uwanja? Kwa sababu gani? Ni kitu gani kilichomfanya mpaka mimi anizuie nisifanye mazoezi? Aniambie
Kitu gani kaka?
Eh? Ah ah. Sila nikwambie.
Wewe jibu tu kwanza afu twende nani? Kitu gani ambacho nyie muwazuie eti wasifanye mazoezi?
Kufanya mimi sikumzuia huyo.
Wale waliozuia Simba ni nani?
Ah. Wewe unagagana kama wewe nani ni watu wa Yanga.
Eti wewe una hakika gani wale ni Yanga?
jezi imeonekana watu majezi live za Israeli.
Haya sawa. Sawa tu
Sawa, tufanye kwamba wale wamevaa mashabiki kwa ajili ya kuwachafua Yanga, si ndio? Kwa ajili ya kuwachafua Yanga, si ndio? Sawa, kwa ajili ya lete basi timu uwanjani tufanyeje?
Kanuni nasemaje?
Tucheze tarehe 16. Tucheze tarehe 15 tucheze.
15.
Sawa? Ile tuachane.
Subiri, mbona unakimbilia 15?
Nakwambiaje?
Sasa kwa mimi naomba nikuulize swali, mimi nataka nikuulize swali. Mlizuiliwa kufanya mazoezi, si ndio?
Yaani imepita
Tarehe 7 mlizuiliwa kufanya mazoezi. Tarehe 8 Simba amkupeleka timu. Kwa nini?
Sio tujapeleka timu. Tulisema kwamba hivi kwamba sisi tunachotaka hatutoleta timu mpaka walioziwia uwanja wafanyiwe nini? Wapate nini? Adhabu.
Adhabu si milioni 2.
Nisubiri. Sawa, adhabu milioni 2. Ingetoka adhabu sisi tungecheza, adhabu haijatoka.
Sasa adhabu ikitoka na maana milioni 2 na wewe Simba ukate pointi 3.
Vipi nakata pointi 3.
Hujapeleka timu.
Subiri kwanza. Mimi ndiko ngoja hivi nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tuongee kwamba ile uasilia. Sasa tuje tuache kupiga kelele. Kiuasilia inakuja hivi, sawa? Nini maana ya baba? Nijibu nini maana ya baba?
Baba kiongozi wa familia.
Kiongozi wa familia. Simeelewa vizuri. Tunatoka kwenye ushabiki wa Simba na Yanga sasa hapa. Tunaongelea nini? TFF na bodi ya ligi na vitu vingine. Simeelewa vizuri. Simba na baba ni kichwa cha yaani kiongozi wa familia. Sawa. Baba atakuwa siku yote unapo jambo lote linapotokea, cha kwanza utakuwa usimame kama baba. Cha kwanza utakuwa usimame kama baba. Mimi ni baba. Natakiwa nifanye nini katika hii nani? Sawa. Bwana sikia nikwambieni. Simba Yanga, msitupande kichwani. Sawa. Huu ni mpira. Sawa. Watanzania wametoa gharama zao kubwa sana kutoka sehemu mbalimbali. Kutoka sehemu mbalimbali. Wametoka nje ya nchi, ndani ya nchi, mikoani. Sawa, wametumia gharama hoteli, sijui nini, chakula nini na nini, si ndio? Simba isimteteleshe TFF, isimteteleshe bodi ya ligi. Yanga isimteteleshe TFF, isimteteleshe bodi ya ligi. Chaka inachotakiwa TFF, bodi ya ligi. Simeelewa vizuri? Inatakiwa wasimame kama viongozi wa mpira Tanzania. Kama viongozi wa mpira Tanzania. Mimi ni Simba lialia. Sawa. Kuna huyu hapa bwana blaza ni Yanga lialia. Ila kiufupi mimi kama mimi tunakuwa tunapiga kelele tu ushabiki ushabiki. Mimi kijambo sijalipenda kwa sababu gani? Kabisa kabisa sijalipenda kwa sababu gani sijalipenda? Mpira wetu tunaushusha hadhi, tunaushusha thamani. Si umeelewa vizuri? Leo hii Simba unasema ipo nafasi ya 4 kwenye linki za FIFA. Si umeelewa vizuri? Ila Simba ipo nafasi ya 4 kwenye linki ya FIFA. Alafu katika ligi ya ndani watu wanafanya madudu kama hivi. Hivi ni kweli huu ni kwa ni mpira au ni nini?
Kwa somo.
Hivi kesho na kesho kutwa mnakuja mnapromosha katika linki za FIFA. Utamlaumu nani?
Hauwezi kumlaumu.
Utailaumu CAF? Huwezi ukalaumu CAF kutokana na sisi wenyewe tunauchezea mpira wetu kwanza. Bado hatujauthamini mpira wetu, yani mchezo wa mpira Tanzania kama ni mchezo wa mpira. Ni wachache sana wanaojua thamani ya mpira Tanzania.